Wanaume wengi right now hawaangalii mwanamke mwenye sura, mwenye wowowo, sijui na miguu meupe mizuri, rangi yako chocolate, sijui kiuno nyigu, sijui unajua sana mahaba. I say wanaangalia mwanamke mwenye akili ambaye anaweza kutengeneza naye maisha. Tuko kwenye situation whereby sio tu mwanamke na sio tu mwanaume, in general watu wanaangalia focus ya maisha. Na when it comes to relationship, mahusiano, watu wanataka kuwa na furaha. Kama umpe mwenzio furaha, ataipata sehemu nyingine. Kiukweli kabisa, kama umezoea magubugubu maneno kila siku, huyu mtu ataona mbona there's no changes. Atatafuta mtu ambaye anampa peace of mind. Na hiyo sio tu kwa wanaume, hata kwa wanawake ina apply. Watu sasa hivi wanaangalia mtu ambaye atashikana naye mkono kutafuta na kutengeneza maisha pamoja. The collaboration ya couples ndio inafanya watu wafike wanapotaka kufika. Kila mtu anawaza maisha, kila mtu anawaza kuwa na nyumba nzuri, kila mtu anawaza kuwa na gari zuri. Ukiwa na akili iliyotulia na furaha, kuvipata hivi vitu ni rahisi, lakini ukiwa na ushirikiano na mwenzio inakuwa ni rahisi maradufu katika kupata hivi vitu. So hakuna mwanamke anahitaji mwanaume ambaye hawazi maisha. Hakuna mwanaume anahitaji mwanamke ambaye hawazi maisha. So right now ile kujibweteka, me I'm a woman, I'm a home mom, sijui I'm a stay housewife, whatever it is. Sasa hivi zile hakuna. Me I'm a girlfriend, my boyfriend got those, you know what I'm saying? He's gonna give me some cash. Sasa hivi ile hakuna. The boyfriend, the sponsor got some cash. Anataka kuona I'm giving some cash to the person or the woman ambaye ana akili, atajiongeza katika kujiongezea na kujitafutia kipato kwa hela nitakayompatia. Same ina apply kwa mwanaume. Mwanaume failing in life isikufanye urelax. Dust yourself off, try again. That song by Aaliyah, utaipiga hiyo Nina.
Lovey dovey.